Oi! Unaua Ombisa.
Ngoja kwanza, unataka kumwaga damu na hata tujue atatupeana kwa nani? Ombisa, Alusa.
Nikaa niko na hasira mbaya.
Mzae, utatupeana kwa nani?
Wacha niwaelezee vizuri.
Ai, we mzae.
Atu ngoja, ati atatupeana, utatupeana kwa nani mzae?
Mimi nitawapeana.
Ai, mzae.
Eh?
Unataka kutupeana wapi we mzae? Eh?
Unamaanisha unataka kutoboa siri yetu mzae, ya hii kichaka, ya hii forest?
Sasa kama mkunilipa,
Eh.
Nani anafaa kukulipa? Kwani si ndo tunafaa kukulipa mzae?
Kwani mzae hatujamaliza hiyo story?
Eh?
Yaani kama unadai kudedi.
sawa, imeisha, tumalize story, tuanze story mpya.
Wacha nikwambie mzae, sikia vizuri.
Mzae anadai kudedi huyu. Cheki.
Sasa mali mtachukua siku gani?
Ngoja mzae, achana story ya mali.
Tena umeanza kutuuliza maswali gani mzae?
Wacha kutukoroga we mzee.
Wewe ama wewe hadi wewe una mali.
Huyu mzee anatukoroga huyu.
Huyu hadi nikaa na mali. Anatuuliza tena.
Na hiyo nishalete.
Wewe ukijaribu kutoboa siri yetu we mzee, nakuambia we jua hiyo ni kifo inakuita. Eh, Alusa.
Mbisa.
Aya, nimwambia tosha itatokea.
Ah, wewe pia usiwewe.
Haya, usituzie uoga hapa we mzee we, unasikia?
Mbona mnaingia ingia? Mbona mnaingia ingia?
Songa, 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 pea dosi.
Mbona mnaingia ingia?
Pea dosi nafasi yake.
Vijana,
Ndio madam.
Eh, madam.
Ndio.
mko na kelele sana mahali hapa.
Madam ni kuhusu mzee.
Ni mzee amekuja na kelele mzee.
Yeye ameleta kelele hapa.
Mzee,
Ndio madam.
Ndio madam.
nilisema hiyo nywele uinyoe. Ulinisikia kweli?
Nilikusikia.
Kisha
Sikupewa hela zangu, sasa sina pesa ya kunyoa.
mzee,
Madam.
unataka uingie kazi leo hii na uanze kulipwa wakati huo, si ndio? Kazi hufanywa hivyo?
Sasa nala nini?
Unala nini nini?
Si ule mawe.
Wewe hata juzi nimeitana hapa hivi mkutano, alikuwa wapi huyu?
Hakuwa
Kisha
Alikuwa kwa bibi yake.
ni upumbavu huyu.
shughuli zako ni mingi. Tena yeye mwenyewe aliapa kuleta mke wake. Mke wake yuko wapi?
Hajamleta. Unasikia Alusa, nilikwambia.
Mzee, mke wako yuko wapi?
Nakwambia mimi najuana na madam, mke wangu ni mshirika wa huyu.
Ha?
Madam, sikia upumbavu yake.
Nimekuuliza mke wako yuko wapi? Mimi sijamuona hapa.
Kwani hujui bibi yako ako wapi?
Nitamleta, nitamleta.
Mzae, hujui bibi ako wapi?
Nitamleta. Najua
Huyu mzee amechanganyikiwa.
Hujui mali bibi yako?
Darubini yangu inanionyesha kwamba mke wake yuko mlimani anaomba. Mke wako si ni mfuasi wa mtume?
mfuasi wa mtume.
Kisha
Sasa kwa mlima.
Na anatuambia tena ako kwa mlima Ombisa.
Umeniuliza ako wapi?
Alusa, na nilikwambia huyu mzee si mtu mzuri.
Ako kwa mlima?
Uko kwa mlima.
Ombisa.
Ni mtumishi wa huyu.
Eh.
Huyu bosi wangu.
sio mtumishi wangu, ni mtumishi wa mtume. Huyu mzee amechanganyikiwa kana kwamba maombi ya huyo mke wako inafanya kazi sasa.
Na mbona
Na huyo mke wako lazima nimpate.
madamu wewe huyu?
Unanisikia
Hai madamu nambembeleza madamu.
Nakusikia madam.
Bibi yako aje kwa mlima?
vijana?
Na madam.
Madam.
Huyu mzee afai kutoroka wala kutoweka.
Shasema.
Ndio madam.
Hii ni mali yangu.
Na madam.
Mke wake anaonekana kwamba anamuokoa kupitia maombi, na kila wakati ambapo wako hapa mtume anaweza kumwona na darubini yake, kwa sababu mke wake anaomba.
Ndio madam.
Kwa hivyo kila wakati mkiwa naye mnafaa mkuwe waangalifu.
Ndio madam.
Hii ni mali yangu.
Na madam.
Mzee,
Madam.
unataka ulipwe?
Nataka nilipwe madam. Sina hela.
Ulipwe vipi? Na kazi yako sijaiona.
Madam, kuna watoto tumeleta na yeye.
Na hizi kazi ya kwanza mimi nilileta madam.
Ambia madam kuna watoto tumeleta.
Watoto wako, hiyo lazima tumalizane na madam aniambie vile mtanilipa. Alafu nikamilishe shughuli yangu.
Au mzee shida yake ameweka pesa mbele badala ya kufanya kazi.
Wewe leta watoto wenye tumeleta. Unaona watoto tumeleta? Wewe walete.
Sasa utafanyaje kazi bila kulipwa?
Mzee, vijana hawa wamekuelekeza njia ya malipo kweli?
Hujanielekeza.
Wewe unaambiwa ucreate account na hausikii maneno, si ndio? Unafikiria na kulipa shilingi 2 za simu, si ndio?
Sikukumbuka.
Ukukumbuka nini? Alafu unaleta vita hapa kwenye himaya, si ndio? Unafikiria msitu hii sasa ambapo sasa unajua siri yake, unaingia unatoka venye unataka, unaweza kuja ulete vita hapa ndani.
Kwanza madam ametutishia ati atatuseti.
Nimemsikia huyu.
Amesema atatoboa siri yetu, mpumbavu huyu.
Sasa madam, nitafungua roho yangu.
Fungua.
Vijana hawa tutashirikiana.
Kisha Mbona unataka kutoa siri?
Kisha siwezi toa siri.
Unajua mimi siri yenyewe hata siwezi nikakuruhusu utoe, kwa sababu mimi
Ah, madam ametutishia bana. Madam ametutishia.
Ametuambia atatoa.
nitakuua huyu, nitamuua mwenyewe akijaribu kutoa siri ya mahali hapa.
Ametutishia.
Hebu ngojeni niongee na madamu.
Ama madam, umwache tumuue na mkono yetu sisi
La,
La.
wenyewe.
nimekukataza,
Sawa madam, nimesikia.
Madam, lakini huyu anafaa akufe madam.
Mbona kijana huna huruma?
Wewe unafaa ukufe mzae.
lakini sio kwenye mikono yenu vijana, sawa?
Huruma ya nini? Sawa madam.
Kazi yenu ni tofauti sana. Huyu nikitaka afe, niko na robot, mnakumbuka eh?
Na madam.
Ndio madam.
Ndio madam.
Kazi ambazo nataka fanye huyu ni mingi sana.
Ndio madam.
Nataka nimtumie afanye mpaka wizi kanisani, kwa maana mke wake ni mwaminifu sana kanisani.
Ndio madam.
Ndio madam. Ndio madam. Ah.
Kwa hivyo wewe nitakutuma kazi,
Niko tayari.
ndio, kisha uende ufungue account kwenye benki, sawa? Pesa zako zitaingia jioni hii ya leo, sawa?
Sawa madam.
Pesa zenyewe zisifanye ukakuwa mwenda wazimu, kwa sababu sio shilingi 2.
Sawa madam. Kazi itazidi kunoga madam.
Kisha uende ukajisafishe, unanisikia?
Nimekusikia.
Sifanyi kazi na watu wachafu mimi.
Nimekusikia.
Hizo ndevu zote zinyolewe. Tunaelewana?
Tumeelewana madam.
Lakini madam, huyu mzee mimi simuamini.
Usijali
Anakamsaliti huyu mzee ama ametumwa.
Si uongo madam. Ni ametutishia jo.
Hisia zetu zimemkataa.
Madam, hebu ongea na vijana.
vijana, mnasahau kwamba siku ya kwanza alipita interview vizuri sana, mnakumbuka?
Na madam.
Ndio madam.
Ndio madam.
Kwa hivyo najua aweza kwa mjinga kiasi cha kutuitania, kwa sababu hata yeye atakuwa anajitia mashakani mwenyewe, pia atakuwa anajifunga, kwa sababu pia yeye ana damu ya mtu mkononi mwake. Mkae mkikumbuka hiyo kijana, sawa?
Sawa
Sawa
Ndio madam.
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 Mzee, siri ya hapa ni ya hapa, na siku nyingine usijaribu kutoa maneno kama hayo mdomoni, unanisikia?
Madam. Nimekusikia madam.
Siku nyingine nisisikie ati unapatiwa simu uitane,
Madam hajasikia.
Nimekusikia madam.
Madam huyo anasema tu.
na siku nyingine usilete tena zogo kwenye mchi. Unanisikia wewe?
Vijana ndio walikuwa wananikasirisha.
Wewe usitukasirisha tena.
Sawa, nimeelewa vile madam amevyoongea.
Pesa utapata, lakini na wewe nataka utembee ndani ya hizo, zunguka, sawa, ndani ya hizo kanisa.
Sawa madam.
Ndio maana sitaki uonekane kama umechakaa.
Ndio madam.
Nataka mke wako afikirie wewe pia ni mtumishi kama yeye, unanisikia?
Nakusikia.
Na nataka utangulie umchanganye kabla mtume hajamfikia akamchanganya. Tunaelewana?
Sawa madam. Mbona madam hao vijana wananitishia?
Kwa sababu pia wewe una vitisho vyako mzee. Husikii maneno, ulivyofika si walikukaribisha? Ama unafikiria mimi siwaoni kwenye darubini yangu?
Tukazungumza mzuri sana.
Kisha wewe ukaanza kuleta vitisho, si ndio?
Sasa ni hela kudai hela.
Unawatishia hawa vijana, unaona hawa vijana ni wa rika yako, hawa watakumaliza.
Mdomo ndio umeropoka lakini hakuna kitendo.
Na si walikuwa wamekuweka chini mzee? Nisikiza na unisikiza tena vizuri wewe.
Nimekusikia madamu.
Ukifika hapa inabidi utulie na ukuwe mpole.
Nimetulia.
Umeanza kazi jana, hawa ni watu wa kitambo, unanisikia?
Nimetulia.
Usikuje hapa ukaanza kuleta zogo hapa. Wewe ni nani?
Nimetulia. Mimi naomba nizidi kuwa mmoja wenu.
Siri hii isitoke. Na vitisho sitaki, na vita sitaki kwenye himaya yangu tena, unanisikia?
Sawa sawa, sawa sawa madamu. Nimesikiza.
Madam. Inaonekana huyu mzee leo amekunywa pombe ndio akakuja kazini.
Kijana, pombe hiyo ni wewe ulimnunulia?
Na madam. Ananuka madam.
Mzee huyu ako na shida za kwake za nyumbani, unanisikia? Wewe mchekelee kwa sababu humuelewi.
Nakusikia madam. Huyu mzee ni kichwa ngumu madam.
Wachana naye jinsi alivyo.
Madam pia Umbisa alikunywa jana.
Bora afuate masharti za mahali hapa, mnanisikia?
Ndio hiyo madamu.
Nilikunywa pesa yako.
Alikunywa chai madam.
Sasa wewe nisikize na unisikize, sawa?
Ndio madam.
Leo hii umepatikana kwenye kazi kwenye masaa yanayofaa. Sasa unaanza kukuwa na kiburi, si ndio?
Bana madam.
Watoto ambao nilikuagiza uwapeleke kwenye warehouse 2, uliwafikisha?
Madam, mtume alitokea madam. Mtume anahangaisha bado madam.
Huyo mtume amenichosha sasa. Na chuma chake ki motoni. Najua wakati ule mke wa huyu mjamaa atafika mahali hapa, mtume atafuata. Kwa maana wingu lao ni moja.
Madam, tutawamaliza.
Siku hiyo nitaonana na mtume ana kwa ana.
Ndio madam.
Ndio madam.
Nguvu zangu hamtazidharau tena jinsi sasa mmetoka kukaa hapa mkanidharau.
Asivyo madam, mtume hakuwezi madam.
Nakusikia.
Madam, mtume hawezi.
Siku hiyo najua atafuatilia.
Hata sisi tunaomba tungekuwa na nguvu tukusaidie.
Siku hiyo nitammaliza huyo mshenzi.
Mtume atakufa madam.
Ndio madam.
Tutamuua. Sisi tutamuua.
Kwa hivyo mzee,
Ndio madamu.
harakisha sana.
Harakisha sana.
Jaribu uconvince bibi yako kwamba kuna msitu au mlima mpya ambayo unajua, ambayo unataka mkuje mfanye maombi kuhusiana na ndoa yenu. Unanisikia?
Nakusikia madamu.
Convince her. Pesa ambayo leo naenda kukupatia nikuweke kwenye account, unanisikia?
Unaomba iwe siku gani?
Siku hii ya leo ukitoka hapa nenda ka create account, unanisikia? Sitaki kujua ni wapi, sitaki kujua kama mabenki yamefunguliwa ama yamefungwa.
Nakusikia. Nakusikia.
Kitu nataka ni ripoti yako ya benki, nikuwekee pesa na wewe umnunulie kila kitu ambacho anataka, unasikia?
Sawa sawa. Nasikia.
Umfanyie kila kitu kizuri, unasikia?
Nasikia.
Hataki ukunywe pombe, si ndio? Na wewe usikunywe.
Ndio madamu. Sitakunywa.
Uende ukuwe mwanamume mzuri kwenye hiyo nyumba, ufanye kazi yako yote vizuri, umpatie pesa, umdanganye, kisha umlete kwenye msitu huu, unanisikia?
Ndio. Ndio madamu.
Mwambie kwamba mnakuja kufanya maombi, maombi maalum mahali hapa, sawa?
Nakusikia. Nakusikia.
Na mimi nitakuwa nimemwekea maandalizi hapa, nitamfanyia karamu kuu mahali hapa. Mtume atakipatapata.
Na madam, naomba iwe kesho.
Kesho mke wako atakuwa amerejea kutoka kwenye mlima.
Atakuwa amerejea.
Uko na uhakika mzee?
Niko na hakika.
Darubini yangu hainionyeshi hivyo.
Nina uhakika.
Nenda kawasiliane naye kwenye simu, ujue mipango yake ni gani. Kisha siku hiyo ikifika, wasiliana na hawa vijana, sawa?
Sawa sawa.
Waelekeze, uambie kwamba mke wako amekubali kuja kwenye msitu.
Ndio madam, na siwe mlevi.
Ndio madamu.
Madam,
Kisha na mimi nitamwandalia karamu wakiwa na huyo mtume wake, watakipatapata, kwa sababu usiku huu wa leo na mimi silali.
Ndio madamu. Kuna kingine madamu naweza kukueleza.
Nini?
Hawa vijana wananitishia pia bado.
La, hujasikia nikiwakataza?
Ndio madamu.
tunamtishia Ombisa, tunamtishia.
Alusa wewe umemtishia?
Mimi hadi sijui anasema tunamtishia aje.
Mimi hata sijui kutishia mtu madam.
Vijana msikuwe wajinga, sawa?
Na madam.
Madam kwanza amechukua wallet yangu. Wallet yangu imepotea hapa.
Mimi kwenye mfuko sina hata hela.
Na wallet yangu.
Waleteko mtamalizana nyinyi wawili mkitoka hapa, sawa?
Sawa.
Ah, madam ni huyu mzee amechukua wallet madam.
Imewekeza wapi?
Mzee huyu hana akili ya wizi, wacha ujinga. Darubini yangu inanielekeza kwamba nyinyi wawili mnajua mchezo ambao mnafanya. Mtamalizania kule mbele mkitoka kwenye msitu huu.
Wewe unajua maana umepeleka wallet yako.
Ah, Ombisa.
Wewe, sitaki majibizano nikiwa mahali hapa.
Ndio madamu.
Na madam.
Majibizano ya kijinga msifanye karibu na mimi.
Ndio madamu.
Ndio madam.
Samahani madam.
Madam, sheria na masharti nimezisikiza.
Vizuri.
Na nitatii.
Ulete mke wako hapa na umwambie atulie na umuonyeshe kwamba ni maombi imewaleta mahali hapa, sawa?
Ndio madamu. Sawa madamu.
Na usikubali afuatwe na mshiriki yeyote.
Sawa madamu. Aje tuje wawili.
Nyinyi wawili peke yenu.
Sawa madamu.
Usiku huu wa leo naenda kufanya mkutano maalum na mababu wangu. Mtume hata nishinda. Naenda kuzidisha nguvu. I must recharge. Kwa sababu lazima niwatunze nyinyi. 'Cause you are the next target. Mtume anajua kwamba akiwamaliza atakuwa amenimaliza na mimi pia.
Ndio madamu.
Hatuwezi kubali atumalize madam.
Kwa hivyo anawafuatilia nyinyi vijana.
Hawezi. Ameshindwa.
Haezani na sisi madam.
Mkuwe waangalifu sana.
Ameshindwa na sisi.
Mkuwe waangalifu, sawa?
Ndio madam.
Na madam, tunakuahidi tutakuangalifu.
Waangalifu milele.
Nyinyi akiwapata atawamaliza. Ila huyu akimpata atamfuata kabisa mpaka ajue mahali mke wake yako. Kisha atawageuza.
Atatumia mke wake kama weapon against me.
Hawezi madam.
Tutakubali madam. Wewe ulete bibi yako, wewe bibi yako wewe tunataka tumuue.
Oya, ulete mke wewe. Umesema ni kesho?
Tushaelewana na madamu.
Umesema ni kesho?
Kesho.
Eh.
Wewe bibi yako anafaa kukufa.
Tumeelewana. Vijana, shida iko wapi?
Tutakutafutia bibi. Usijali.
Wewe usijali, tutakupea bibi mwingine.
Mzee,
Madamu.
kishaleta huyo mwanamke, inatosha.
Ndio madamu.
Sawa?
Sawa sawa sawa.
Kila kitu ambacho utataka nitakupa.
Ndio madamu.
Ukiniletea tu mke wako, hata gari utaendesha. Uko tayari?
Ndio, niko tayari madamu.
Vizuri sana.
Niko tayari.
Ai, utakuwa unatubeba kwa gari ama je mzae?
Vizuri, vizuri, vizuri sana.
Hiyo ndio ya kubeba mali.
Kwa hivyo jioni hiyo ya leo,
Eh.
Hiyo ndio ya kubeba mali.
Ai, hadi sisi lakini usitugongeshe. Unajua wewe sikuoni mzuri.
tuliani vijana.
Na madam.
Niko na mkutano mkuu na mababu zangu.
Ndio madam.
Sitahitaji mtu yote kunisumbua. Kazi yenu mtaifanya tu.
Na madam.
Usiku huu wa leo mkipata watoto wale ambao niliwaagiza kule mahospitalini,
Ndio madamu.
Ndio madam.
muwapeleke kwenye hiyo warehouse tu.
Na madam.
Unanisikia?
Tatimiza madam.
Na usipige simu yangu. Mtu yeyote asinitafute na mtu yeyote asitembee kwenye msitu huu.
Sawa madam. Na madam. Sawa madam. Tunakuhakikishia.
Msikia mzae?
Nguvu ambazo nitaagiza kwenye msitu huu zitakuwa ni nguvu kuu.
Nimesikia madamu.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atapatikana kizurura hapa ndani atakuwa ni chakula na nyama kuu ya mababu zangu.
Ndio madam.
Tunaelewana vijana?
Tumeelewana.
Tunaelewana madam.
Kwa hivyo kazi yenu muifanye, kazi yenu nitaiona kesho mchana.
Ndio madam.
Mnanisikia?
Tunakusikia madam.
Ndio madam.
Nitatembea kwenye store kwa ajili yako wewe, na nitatembea kwenye warehouse kwa ajili yako wewe.
Niko tayari madam.
Kisha ukumbuke Mtume alimuokoa yule kiwete.
Ndio madam.
Kwa hivyo itanibidi nitatembea mimi mwenyewe kwenye ground, nitafanya mawindo yangu na nitafute kiwete.
Ndio madam.
Lakini vijana hamtakuwa mbali, ni nyinyi ndiye mtakaobeba hao viwete ambao nitapata, sawa?
Sawa madam.
Ndio madam. Sawa mzae?
Nimesikia madamu.
Kisha msitumie switi. Nimesikia mkilalamikia switi sana.
Ndio madam. Steam ya switi iko chini.
Tumieni biscuits, tumieni biscuits, kisha mtumie na crisps pia.
Kunywa biscuit.
Umesikia?
Ndio madam.
Ndio madam, tunasikia.
Nimesikia madamu.
Wazazi wengi wameanza kugundua siri ya switi na wameanza kukataza watoto wao kuchukua switi kutoka kwa watu wasiowajua, sawa?
Na madam.
Ndio madam.
Kwa hivyo sasa tumieni tu biscuits na crisps ambazo nitawapatia baada ya hapa, sawa?
Sawa
Sawa.
Sawa.
madam.
Sitaki mkawie.
Ndio madamu.
Masaa inayokuja ni ya babu sasa,
Sawa sawa.
Na madam.
na sitaki kelele mahali hapa.
Hiyo tumemaliza.
Mtoke polepole na muende.
Sawa madamu.
Tunaelewana?
Ndio madam.
Tumeelewana.
Ai
Alusa ana jambo la kukueleza madam.
Nini?
madam waleti yangu hao watu wawili madam.
Harakisha. Nimekuambia maneno yako ya wale tutamalizia kule nje. Siniambie maneno ya kipuuzi. Walete yenyewe ina shilingi 2 na unaniitisha.
Sawa madam.
Madam, na jambo la mwisho.
Sema kijana.
Tulikuwa tunaomba usalimie mababu.
Ndio, wagote.
Ndio madamu.
Na madam. Waeleze watulinde.
Bana mtume asituone.
Mnataka niwasalimie mababu?
Na
Ndio.
Ndio madamu.
madam.
Haya basi sasa nyinyi hamtaondoka, mtafanyika kafara. Mko tayari?
La, hapana madam.
Hapana madamu.
Kisha
Hatuko tayari.
Hapana.
Tutane madam.
mababu wanahitaji damu kama salamu, sio salamu ya mdomo.
Madam baki na mzee. We, madam baki na mzee. Ombisa. Waleti yangu Ombisa.
Madam boss.
Hauko na ujinga wale nini wewe unaniambia story
Ombisa.
Hata mimi nimeondoka.
ya wale tuone unasikia ukibaki hapo mababu
Mzee,
Ndio madamu.
wanakufa.
fuata sheria yote na masharti yangu, hatutakosana,
Nimekusikia.
Wewe wallet yako wewe jua mali
sawa?
Nimekusikia.
utatafuta. Jua mali utapata wallet yako.
Kisha usijali, darubini yangu inamulika kila mahali. Hao vijana hawatakuumiza, kwa maana kila wakati nitakuwa nakuja kukuokoa.
Nimesikia. Nimesikia.
Unanisikia?
Ndio madamu.
Bora tu usiwakosee kwa kutoboa siri yao, tunaelewana? Na usiwachokoze, hao ni vijana, si wazee kama wewe, sawa?
Tumeelewana madamu. Siwachokozi. Ndio madamu. Sawa madamu.
Vitu wanazotumia ni tofauti na vitu ambavyo wewe unatumia.
Ndio madamu.
Ondoka na usiangalie nyuma.